Tuifurahie leo, tuisahau jana. Tuifurahie leo, tuisahau jana. Na umuombe Mungu wako kuhusu hiyo kesho yako, maana ni fumbo. Na umuombe Mungu wako kuhusu hiyo kesho yako, maana ni fumbo.
Ingawa kuna wengine wanapanga mipango yao mingi kuhusu hiyo kesho yao.
Ingawa kuna wengine wanapanga mipango yao mingi kuhusu hiyo kesho yao, wanasahau kuwa kesho yao iko mikononi mwa Bwana. Tena kesho yao kuiona ni majaliwa, ni majaliwa.
Kwenye fumbo umewekwa kiganjani mwa Bwana. Upo kwenye fumbo umewekwa kiganjani mwa Bwana.
Wengine,
wazia jana yao
jana yao
ambayo ilikuwa na maumivu.
Yeah, na wengine
wazia jana yao
wazia jana yao
ambayo
ambayo na
kuumizwa leo,
na kusema afadhali ya jana,
afadhali ya jana,
na
kuumizwa leo,
na kusema
afadhali ya jana,
lakini
yaja kesho yenye amani,
lakini yaja kesho,
lakini yaja kesho
kesho, lakini yaja kesho,
lakini yaja kesho
elewa, lakini yaja kesho,
lakini yaja kesho yenye faraja.
Faraja.
Kubali kuongozwa na Mungu, tojuta. Kubali kuongozwa na yeye, hutojuta. Maisha yako yote yako mikononi mwake, maisha yako yote yako viganjani mwake, na hatima ya maisha yako iko mikononi mwake. Yeye ndiye anayejua jana yako, tena yeye anayejua leo yako. Mwachie kesho yako Bwana aiongoze, mwachie kesho yako Bwana aiongoze.
Umewekwa kiganjani mwa Bwana. Upo kwenye fumbo, umewekwa kiganjani mwa Bwana.
Usiwe kama yule tajiri mpumbavu aliyevuna mazao yake na kuweka ghalani, akajiachia akalilaksi, akasahau kuiombea kesho yake. Ndipo Mungu akamwambia, wewe mpumbavu, utazungumzaje mambo ya kesho ambayo huyajui? Na wewe ndugu yangu wa leo, usiwe kama huyo tajiri. Jifunze kuombea kesho yako kwa Mungu wako. Oh, jifunze kunyenyekea kumwomba Mungu wako kuhusu kesho yako.
Tuifurahie leo, tuisahau jana. Tuifurahie leo, tuisahau jana. Na umuombe Mungu wako kuhusu hiyo kesho